Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini siku hii ya leo ya Jumatatu ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2020. Kuna mengi sana ambayo nimekuandalia siku hii ya leo mtazamaji wa Uhondo TV, lakini tunakumbuka kuwa tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi CCM kiliweza kuzindua rasmi kampeni zake katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, na wagombea wa ubunge katika sehemu mbalimbali waliweza kutoa maneno yao ya moyoni na kuweza kuahidi kura nyingi za kishindo mwaka huu.
Simbachawene, mgombea wa ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, jimbo la Kibakwe, wilaya ya Mpwapwa. Mheshimiwa mgombea wa urais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, uliyoyafanya kwa nchi hii kwa miaka mitano, Mwenyezi Mungu anajua na Watanzania wanajua. Mheshimiwa Rais, uliyoyafanya kwa miaka mitano, Mwenyezi Mungu anajua na watu wa Kibakwe kule wanajua. Mwenyezi Mungu anajua na watu wa Dodoma wanajua. Tunalo deni kubwa kwako na hatuna kingine cha kukupa zaidi ya kukupa kura zote, hasa kwa Watanzania wote, lakini hasa kwa watu wa Dodoma ambao tumeshuhudia mambo mengi uliotufanyia. Salamu zangu za watu wa Mpwapwa, ambapo nisiposema hapa hawatanielewa. Ajenda yetu katika sekta zote tuko vizuri na tumefanya vizuri. Tunaomba barabara ya kutoka Kongwa, Mpwapwa, Kibakwe mpaka Chipogoro, basi ya lami. Mheshimiwa Rais, kura zote tutakupa na nakuhakikishia kwamba Watanzania tunatambua kazi nzuri uliyoifanya. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu.
Dodoma oye! Kondoa oye! Mheshimiwa Rais na meza kuu yote, wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuliojaa uwanja wa Jamhuri, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha siku hii ya leo kuyaona haya makubwa hapa kwetu Dodoma. Dodoma oye! Mheshimiwa Rais, sisi kule kwetu Kondoa tunasema kazi ulishamaliza. Tunasubiri tarehe 28 mwezi wa 10 tumalize kazi yetu. Wakati Dodoma wanasema wanaongoza kama mkoa, sisi Kondoa tunataka kuongoza ndani ya mkoa wa Dodoma. Kura zako zinaanzia Kondoa. Kondoa oye! Mheshimiwa Rais, Kondoa umetutendea makubwa sana na serikali yako ya awamu ya 5. Ni Kondoa ambako leo ndani ya miaka 5 tuna vituo vya afya 5 ambavyo vyote vinafanya operesheni kwenye kata zetu. Hakuna mama anayekufa kwa uzazi sasa. Hili halijawezekana ila kwenye serikali yako utendaji ulio makini. Kwa haya yote Mwenyezi Mungu anasema la yashkuru nasu wala yashkuru Allah, asiyemshukuru wanadamu hatomshukuru Mwenyezi Mungu. Shukurani zetu kwako Mheshimiwa Rais ni kura za kutosha, na tunamaliza kwa kusema hal jazaul ihsan illa al ihsan. Tunakwenda kukulipa ihsani wanakondoa, tunakusubiri kwa hamu kubwa ili tukuonyeshe nini tunafanya. Kondoa oye! Dodoma oye! Magufuli oye! Mama Samia oye! Asanteni sana.
Karibu ni kujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Maalim Seif ahoji kura za mapema, chukua fomu ya urais jana akisema, ni habari ambayo inaendelea hadi ukurasa wa pili. Chadema yabainisha vipaumbele vya ilani, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. CCM yasema kibano rushwa pale pale miaka 5 ijayo, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wafugaji wadaiwa kuwa mgambo kujeruhi wanne, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa 4. Na nikiachana na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limeandika Magufuli asema Oktoba 28 itoe fundisho, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Agizo la Mpina ng'ombe walioibiwa latekelezwa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Chadema yaahidi neema waliobomolewa nyumba, ukurasa wa 4. Habari hii utaipata kwa undani zaidi.
Maalim Seif achukua fomu ya urais, asisitiza ushindi, ni ukurasa wa 3, habari utaipata kwa undani zaidi. Wagombea 96 kuchuana majimbo mawili Lindi, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira. Serikali yaweka mkakati kurejesha utalii, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Majira. Ndugai yahimiza kampeni za ushindi wa kishindo, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na moja kwa moja nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika kazi kwenu, baadhi ya vyama vyaachia ilani zake, yaeleza vipaumbele, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili. Wataalamu wataja sababu mbinu kukabili viriba tumbo, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Simba yaonesha jeuri ya kikosi chake, serikali yaahidi kufuta tozo zinazokera, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi. Maalim Seif achukua fomu, aahidi ushindi mnono, atahadharisha, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Na nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika UVCCM wamvaa Maalim Seif, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 19. Utekelezaji wa ilani CCM waongeza pato la Mtanzania umri, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Bilioni 3 kusambaza mkonge mikoa 17, ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa 2. TIC yasajili miradi ya ajira 178,101. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika YAJAYO yanafurahisha, ACT yazindua ilani ya uchaguzi leo, Maalim Seif atoa neno uchaguzi wa Zanzibar, ukurasa wa 4. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Jafo wasisitiza viongozi wa dini kuombea nchi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika Magufuli kila kona, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Uhuru. Wasomi wananchi watabiri ushindi mnono kwa CCM, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tanzania sasa kutoagiza vyakula vya watoto kutoka nje ya nchi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. UVCCM Zanzibar yakemea kauli hatari za Maalim Seif, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Waislamu kawe waukana waraka wa Shehe Ponda, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika tunaahidi tunachokitekeleza, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja nikikamata gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenye limeandika siri JPM kuivuruga Chadema CUF ACT, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. TIC milango iko wazi kwa wawekezaji, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Jiji. Mchepuko au mke wa mtu mwanaye kisa, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. TCRA yazionya kampuni zinazoiba masafa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Na nikikamata gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye limeandika sisi ndio wananchi, msitufokee, Konde Boy noma, Tuisila Saplong balaa Mkapa yatapika, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Nyie chongeni tumebeba tena, Simba FC yaweka rekodi, Morrison aanza na moto, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo wa magazetini siku hii ya leo. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV _online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV, ila usiache kusubscribe, like, comment na kushare.